Hii mambo inanistua sana. Haswa sana kwa hii mambo ambayo tumejiweka kuwa. Unajua mimi nikianza hii shughuli nilianza kama ya kutafuta tu unga, nidanganye danganye watu nione kama mambo itakuwa sawa. Lakini kufikia saa hii sasa hawa wananiambia wanaleta mgonjwa nimwombee. Na kusema ukweli mke wangu mimi sioni kama nitaombea mtu amke. Na hawa watu kwanza uliona kuna jamaa hapo anapingana na mimi kabisa. Kama nitaombea huyo mgonjwa na akose kupona, hawa watu watatufanya nini?
Jali, we omba, Mungu atatenda kazi yake.
Mimi sijali.
Unasikia? Hata kama ilikuwa ukora ndani, lakini wewe fanya tu vile njia, fanya kwa njia ya Mungu.
Mimi nikianza hii maneno hata we unajua. Mimi mambo na imani mimi sijui. Ni ile tu sijui ni miracle, sijui ni nini imefanyika. Ndio sasa huyo mtu niliombea akaamuka akaenda.
Mungu atatenda. Hiyo ni majaribu, lakini utashinda.
Wewe ni kama unielewi.
Si ati sikuelewi mume wangu. Wacha akuje, ukimwambia kama haitawezekana, Mungu ndiye anajua, na kama itawezekana pia Mungu anajua.
Na isipowezekana wewe uangalii.
Unajua unaweza fikiria uko kwa majaribu, lakini kuna imani ndani.
Ngoja, ngoja. Wewe uelewi. Isipowezekana itakuwaje? Umeona huyo jamaa amenitishia. Huyu mtu isipowezekana tutakaa wapi? Wewe unaona tu, unajua wewe unielewi.
Acha kulia, acha kulia, acha kulia, nakupenda, unasikia? Acha kulia.
Shida sio hiyo. Mke wangu, ninafanya hii mambo yote tu juu ninataka mkae vizuri.
Najua unatafuta unga, unatutafutia mimi na watoto, lakini si utulie.
Mimi ile kitu nataka nisaidie tu nayo ni uniombee ndani ya roho tu.
Nataka nini?
Mungu mwenye anasikia. Ikiwa ninadanganya, kweli ninadanganya. Mimi hata sina hiyo roho. Uliona ile siku nikiomba?
Acha kushauti, acha kushauti. Kisha watu watasikia. Unataka majirani watusikie.
Hata ndio hao wanakuja. Ndio.
Unakuja?
Ndio wanakuja. Hao, hata ndio hao wameshafika. Ndio hao.
Hapana, no, no, usiende. Usiende, wewe tulia, si hapa ni kwako. Mbona ukimbie? Unaogopa na uko kwako. Tulia, wacha wakuje.
Kwanza, unaona kwanza yule jamaa ule alikuwa ananitishia ule.
Mimi niko na imani huyo mzee
Huyu jamaa atanipiga.
We pasta.
ata.
Ule pasta si anajifanyanga yeye ndio muombaji wa kweli, si ndio?
Kwani pasta? Pasta.
Atakupiga.
Usiende, usiende. Pia usiende.
Ina.
We kuja! We pasta kuja.
Pasta! Huyo pasta anajifanyanga ndio anaomba, anajua kuomba, si ndio?
Hakuna cha kujifanya, si hapo akiponya huyu
Aponye huyu, asipoponya huyu yeye ndio tunamaliza.
Kaa hapa.
Kama nakuja.
Hawezi kupiga, niko na wewe hapa. Hapa ni kwetu, atakuja aje kupiga. Hapana bana. Tulia.
Lakini wewe utatangulia. Mimi sitaki kusema kitu, wewe utangulie.
Aya, twende basi.
Wakikuona wanaona tu wewe.
Asipoponya tunamaliza mali yake. Iwe boy.
Woi,
Nimejaribu dawa zote hazifanyi.
huyu anaenda.
Ndio huyu anakupa, ukiponya huyu tunakuamini, lakini usipo venye tulikuwa tumekupromise tutadeal na wewe. Ndio hii. Huyu ukifaulu tutakuwa, na usipo hapa kwako unahama, unahama.
Wewe ndio unajifanyanga muombaji. Leo tumekuletea huyu. Unaona ako karibu kuenda. Asipoamuka hapa, unaenda na yeye.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amani ya Bwana iwe na yeye, sio nami.
In fact,
Iwe na yeye. Mimi sitaki amani ya Bwana. Huyu ndo anahitaji amani ya Bwana. Unaona ni kuenda naenda. Kwanza unapoteza muda.
Sawa ndio.
Tulieni, mambo itakuwa sawa.
Tutulie nini na mtu anaenda?
Mungu anaenda kutenda jambo katika huyu mzee.
Huyu asipoamuka nyinyi ndio mnaenda. Sikudanganyi. Venye tumejipanga na mmeona.
Hapana.
Mkiangalia hizi sura zinakaaje? Nyinyi ndio mnaenda. Amsheni huyu mtu dakika. Si mko na Mungu.
Hata tuongee tu na bibi yangu dakika moja.
Hao ndio wamebeba amani ya Bwana.
Dakika moja.
amani gani?
Sasa hapa tutafanya nini? Nilikuwa nimekwambia mambo ya hawa watu. Hawa watu wataniua. Hawa watu wataniua.
Uweke jina yake.
Na wewe unanitilia tu mkazo. Mimi nilikuwa nataka nitoroke.
Hapana. We tuende, Mungu atatenda hii jambo. Mimi niko na imani mzee ataamka hapa saa hii.
Kusho.
Ataamka.
Kusho.
Twende.
Hapana, mbona anahepa?
Aepe ni
Huyu wenyewe ni mgonjwa. Amegonjeka kwa muda mgani? Baba, wewe ndiwe uponyaye.
Ndio.
Na Baba, huyu sio mgonjwa.
Oh yes.
Ni kupumzika tu, amekuwa akipumzika.
Ndio Bwana.
Na amekuwa akitaka Kubebwa kwa Roho wako ili akapate kuamuka.
Ndio. Yesu. Yesu.
Sisemi wala sitabiri, lakini ninasema aamuke, apate nguvu, mrejeshee uwezo wako.
Ndio. Ndio Bwana. Yesu. Rejesha.
Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akamasaji hii tumbo katika jina la Yesu Kristo.
Yesu. Yes.
Baba, tunaweka ndani Roho wako uponyaji. Baba, unasema lolote tunaloomba na wewe unafungua.
Yesu.
Baba, fungua mzee huyu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Yesu. Pokea. Pokea.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Pokea Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba Bwana.
Mzee, amani ya Bwana iwe nawe
Naenda
Ndio.
kila wakati, kila usiku na kila mchana.
huyo amekufa.
Hiyo ni kama
Yesu.
Amuka
ameshindwa kuamka.
Ndio.
katika jina la Yesu.
Mbona amuki?
Amuka, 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 amuka mzee, amuka mzee,
Amen, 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 amen.
Kama Mungu wake pia
amuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mzee.
Amen. Amen, amen, amen.
Yes.
Mungu anaweza.
Mungu ni mwema.
Amen.
Kama huyu
Mungu anaweza.
Mungu ni mwema.
ameamuka.
Yes.
Mbona hajizi kuamuka?
Isi kuamuka.
Hii ni script walikuwa wamepanga.
Hiyo alikuwa amepanga.
Huyu jamaa tumekuwa tunahangaika wote, akasema ni pastor atamshaje mgonjwa.
Nikawa najua, si ndio?
Hii ni script.
Hawezi kuwa pastor. Huyu jamaa tumekuwa naye mjengo.
Ama tuende tu, tuende tu.
Si ndio? Twende tu, hakuna haja.
Chana na yeye.
Huyu jamaa nikawa najuana na yeye.
Msiende,
Oh, hatuendi?
Mnatuachia mgonjwa wenyu.
kujeni pia nyinyi, tunataka tuwaombe.
Leo chenye nasema Mungu anawe Mungu.
Ruka ruka kidogo. Ruka ruka kidogo. Mungu anaweza. Ruka ruka kidogo, ruka, inua mikono, ruka mikono.
Haleluya. Haleluya.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Yes. Yes. Mungu anafanya kazi. Wapendwa, amani ya Bwana iwe nanyi. Mzee, ukiwa na bibi yako, pelekeni nyumbani. Mungu awabariki sana. Mkijisikia siku ingine mnakuja mnatengeneza dhabihu mzuri, mnaletea mtumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana. Nyumbani ni huko juu mzee, upeleka mzee polepole hata akunywe uji.
Unasikia?
Hii sanda yenyu msiwache. Hawa vijana wenye wamekuleta muende naye. Endeni na pasta. Mungu awasamee sana kwa sababu nilifikiria vibaya mambo ya mjengo. Sawa.
Tutapatana tu.
Sawa.
Mimi naweza kuwa umefaulu.
Ndugu yangu.
Mume wangu, si nilikuambia? Unaona Mungu anatendanga maajabu, umeogopa, unaogopa kwa nini?
Tumefanya ndio, lakini ni Mungu tu. Ni Mungu tu, lakini tuingie kwa nyumba mke wangu. At least Mungu ni wa ajabu.
Mungu anatenda.